Ya 148. Zaburi ya 148. Ni mtu gani ambaye anapaswa kusifu na kuabudu? Nani asifu na kuabudu? Unisikilize kwa makini. Tuanze kusoma 148. Hii milango ni mifupi sana, utaenda mpaka ule mlango 149, 150. Ni tufupi tu. Hebu twende.
Haleluya, msifuni Bwana kutoka mbinguni.
Msifuni Bwana kutoka wapi?
Mbinguni. Msifuni katika mahali palipo juu.
Aha.
Msifuni enyi malaika wake wote.
Malaika wangapi? Maserafi tu, makerubi tu, wenye uhai wanne tu, wazee 24 tu. Naomba unifuatilie kwa makini.
Msifuni majeshi yake yote.
Na majeshi yake kwanza, malaika wake asiwepo kutegea wote. Na anayesema maneno haya alikuwa ni Daudi. Anaiambia majeshi ya mbinguni na malaika wa mbinguni. Ndio maana Mungu alimpenda sana Daudi. Huyu jamaa alikuwa anajiamini katika kumpa sifa Mungu. Yaani yuko duniani anawakumbusha na malaika walioko huko juu wasibweteke, kwamba huku mimi Daudi nasifu na nyie malaika mlioko mbinguni, nasema wote wote, na nyie jeshi la mbinguni msifuni. Twende,
Msifuni jua na mwezi.
msifuni jua na mwezi
Msifuni nyota zote zenye mwanga.
na nyota zote zenye mwanga, mpeni utukufu Bwana.
Msifuni enyi mbingu za mbingu.
Msifuni mbingu za mbingu huko juu,
Nanyi maji mlioko juu ya mbingu.
Na maji mlioko juu ya mbingu, kuna maji huko juu,
Na vilisifu jina la Bwana.
na vyote vilisifu jina la Bwana,
Kwa maana aliamuru vikaumbwa.
kwa sababu havikujiweka tu, aliviumba vikawepo. Sasa visifu aliyeviumba.
Amevithibitisha hata milele na milele. Ametoa amri wala haitapita. Msifuni Bwana kutoka nchi. Enyi nyangumi na vilindi nyote.
Msifuni Bwana kutoka nchi. Kwanza ameongea waliokuwa, akamaliza, akashuka hapa chini. Msifuni Bwana kutoka nchi, yani tunaoishi kwenye nchi hapa duniani. Enyi nyangumi na vilindi vyote, masamaki yako humo, linaitwa nyangumi. Mungu aliliumba limpe utukufu. Ukiliangalia useme ni nani alilileta hili? Akili yako itasema tu sio mzungu, yuko hata kama hujamuona. Ukimwangalia tu nyangumi utasema hakuna Mungu kama wewe. Kwa sababu nyangumi hakutengenezwa na mzungu wala malaika, ni Mungu tu.
Moto na mvua ya mawe, theluji na mvuke, upepo wa dhoruba ulitendao neno lake.
Maana yake vifanyeje? Vifanyeje? Moto na mvua ya mawe, theluji na mvuke, upepo wa dhoruba ulitendao neno lake. Moto na mvua ya mawe. Kuna mvua zinanyeshaga zikipiga dalali unaona kama moto. Anasema hiyo isiwatishe, inasifu Bwana. Inaweza kaunguruma moto, mtu anashtuka. Utisho wa Jehova. Mvua ya Mungu haiuagi mtu. Zinazoua watu ni za watu. Yenyewe ipo kwa ajili ya utukufu wa Mungu, ipo kwa ajili ya kumsifu Mungu. Ndio maana nakwambia siku zote sisi hatufi kwa radi. Radi ya Mungu inamsifu Mungu. Hiyo radi inayokuja kukuua sio ya Mungu. Kiyaishi haya ninayokufundisha yatakusaidia. Najua kuna mtu mwingine unaweza kufa hofu. Radi ilikuwa inajipitia tu, Inakuja tu. Ndio maana sisi iwe radi ya kichaa itapita hapa, lakini sitakufa. Itapita hapa, itakutana na umeme, umeme mwenzake, sababu Yesu ni umeme, zaidi ya umeme. Na iradi ikija ikipiga hapa, ikirudi inaenda kumuua aliyetuma, kwa sababu itakutana na kitu kibaya. Twende.
Milima na vilima vyote, miti yenye matunda na mierezi yote, hayawani na wanyama wafugwao, vitambaavyo na ndege wenye mbawa, wafalme wa dunia na watu wote, wakuu na makazi wote wa dunia, vijana waume na wanawali, wazee na watoto.
Vijana waume na wanawali, wazee na watoto, watu wafanyeje? Na walisifu jina la Bwana, maana jina lake peke yake limetukuka, adhama yake i juu ya nchi na mbingu. Naye amewainulia watu wake pendo, sifa za twende.
Sifa za watauwa wake wote, wana wa Israeli, watu walio karibu naye. Haleluya. Haleluya, mwimbieni Bwana wimbo mpya. Sifa zake katika kusanyiko la watauwa. Israeli na amfurahie yeye aliyemfanya. Wana wa Sayuni na wamshangilie mfalme wao, na walisifu jina lake kwa kucheza.
Na walisifu jina lake Ndio maana kwenye ibada kama hizi usishangae na kucheza huko, imeandikwa na walisifu jina lake na kwa kucheza.
kwa kucheza.
Tuendelee.
Kwa matari na kwa kinubi wamwimbie.
Siku nyingine msije tu hapa kibubububu, leta filimbi, matari na kadhalika, piga hapa mtindo mmoja. Alafu wawanga huku wanaanza kupata shida, sababu kelele za walokole zinawachoma wachawi, zinaangusha ngome za Yeriko. Wewe
Kwa kuwa Bwana amewaridhia watu wake, huwapamba wenye upole kwa wokovu. Watauwa na waushangilie utukufu. Waimbe kwa sauti kuu vitandani mwao.
Na waimbe kwa sauti kuu vitandani mwao. Sifa kuu za Mungu na ziwe vinywani mwao. Ziwe wapi?
Vinywani mwao.
Na upanga mkali kuwili mikononi mwao. Upanga mkali uwe wapi?
Mikononi mwao.
Upanga mkali uwe wapi? Nilikufundisha upanga ni nini? Wapo kuwa unapokuwa unamsifu Mungu lazima uwe na upanga. Mwimbaji yeyote, muumini yeyote, usisahau upanga ukatao kuwili kote kote. Unaposali shika sana neno, usio ukazijua nyimbo neno hujashika, kwa sababu neno la Mungu ni upanga wa kuwafyekea maadui. Anasema na upanga mkali ukatao kote kote uwe mikononi mwetu, maana yake neno la Kristo. Sio kuna watu wengine unajua wanasifu sifu tu neno hawajashika nini, wao wakisikia matamasha kusifu na ndio wanaenda wanakusanyika, na wakiondoka hapo wapagani tu. Wakisikia kuna mkesha kuabudu wameenda, lakini wakitoka hapo wapagani tu. Haitakiwi kuwa hivyo. Na wala usijaribu kuwa kama wale watu wana matamasha mengi, lakini unakuta hajashika neno. Wapo wengine wanaenda tu kama kusindikiza, wengine wanaenda tu kama kushangilia, mwingine anaenda tu akamwangalia msanii fulani. Unaenda kumwangalia msanii, unaenda kumsifu Mungu. Hii ni mbaya. Kwa sababu wewe ukishika neno la Mungu, hata kija mwimbaji mgeni utasifu pamoja naye. Lakini mwingine atakuja tu nimwangalie msanii. Aliimba, yeye haimbi. Twende.
Ili kufanya kisasi juu ya mataifa na adhabu juu ya kabila za watu. Wawafunge wafalme wao kwa minyororo na wakuu wao kwa pingu za chuma, kuwafanyia hukumu iliyoandikwa. Hiyo ndiyo heshima ya watauwa wake wote. Haleluya.
150 mstari wa kwanza.
Haleluya, msifuni Mungu katika patakatifu pake. Msifuni katika anga la uweza wake. Msifuni kwa matendo yake makuu.
Kwanza anasema hatumsifu tu, kuna matendo makuu huwa anafanya. Maana yake kama tunasifu tunayo sababu ya kumsifu.
Anatenda matendo makuu na ametenda makuu mengi maishani mwetu. Anastahili sifa. Kuna watu tumewasifu hawajafanya chochote, lakini huyu tumsifu kwa sababu ametenda makuu maishani mwetu. Twende.
Msifuni kwa kadiri ya wingi wa ukuu wake. Msifuni kwa mvumo wa baragumu. Msifuni kwa kinanda na kinubi. Msifuni kwa matari na kucheza. Msifuni kwa zeze na filimbi. Msifuni kwa matoazi yaliayo. Msifuni kwa matoazi yavumayo sana. Kila mwenye pumzi na amsifu Bwana. Haleluya.
Malizia mstari wa mwisho. Huyu Bwana.
Kila mwenye pumzi na amsifu Bwana. Haleluya.
Tuseme wote.
Kila mwenye pumzi na amsifu Bwana. Haleluya.
Tuseme tena.
Kila mwenye pumzi na amsifu Bwana. Haleluya.
Mstari wa 146, mlango wa 146 mstari wa kwanza na wa pili. Kwani ni mbali hapo unajikanyaga. Haleluya, e nafsi yangu msifu Bwana. Nitamsifu Bwana muda ninaoishi. Nitamwimbia Mungu wangu ningali ni hai. Rudi.
Haleluya, e nafsi yangu msifu Bwana. Nitamsifu Bwana muda ninaoishi.
Nitamsifu Bwana.
Muda ninaoishi.
Nitamsifu Bwana.
Muda ninaoishi.
Au nitakuwa nafanya tu biashara? Au nitakuwa napanga mipango yangu tu ya maendeleo? Weka moyoni maneno haya. Nasema kwa jina la Yesu, weka moyoni maneno haya. Unajua kuna watu wengine wanawaza tu kuishi, kufanya biashara na nini, lakini hawataki kutumikia kusudi la Mungu. Usifikiri Daudi huyu alikuwa hana kazi zingine za kufanya. Alikuwa mfalme, alikuwa na majukumu, lakini kwenye kusifu mtoi Mungu. Kama kuna wafalme walijua kusifu, namba moja Daudi. Huyu mfalme kuna muda alikuwa anatoka kwenye kiti chake cha kifalme anaenda hadharani asifu Mungu. Mfalme wa ajabu huyu. Alijua kumwinua Mungu. Analiambia jeshi la mbinguni, enyi jeshi la mbinguni msifuni Bwana, na nyie malaika wote msifuni Bwana. Anataja na uumbaji wote, vilima, milima, bahari, mito, samaki wa baharini, nyangumi, jua na mwezi. Huyu Bwana alijua kusifu. Hebu jitahidi kumsifu Mungu kwenye maisha yako. Lazima tuwaige waliotutangulia. Jina la Bwana libarikiwe. Hebu angalia Paulo na Sila, hata wakati wa shida ile ya kupigwa kwa ajili ya Injili, kuburuzwa, wakaona haitoshi kuwaburuza, wakawaweka mabusu ndani ya gereza. Shughuli gani ilifanyika kule? Kwa nini? Unatakiwa muda fulani ujiulize, kwa nini walimsifu Mungu? Kwanza wamepigwa, wameumizwa, wamedhalilishwa, wamechaniwa nguo, wamevuliwa nguo, wameaibishwa. Wewe hujapata aibu hiyo, lakini wanakushinda hawa. Hawakufanya kosa lolote zaidi ya kumwombea mtu yule mganga kienyeji kumtoa pepo. Amefunguliwa tena akafurahia ufungulivu ule. Watu wengine tu wakachukia, wakawakamata Paulo na Sila, wakawaweka gerezani. Kwa wewe ninavyokufahamu, sidhani kama ungeimba nyimbo za sifa kule. Ungebaki tu, mwambieni baba niko huku. Ungekazana tu kuangalia wazee wa kanisa kama wanakuja kupokea msamaha. Jamani, njoo tujifunze kwa hao wenzetu waliotutangulia. Walimuona Mungu kwenye sifa. Mungu alishuka katikati ya sifa. Mungu alionekana katikati ya sifa. Mungu alitikisa milango ya gereza katikati ya sifa.
Mungu akafungua na wakatoka katikati ya sifa, walitoka kwenye vifungo. Wow. Hivi kuna mtu ananielewa? Mimi nataka nikwambie, yaani kuna njia nyingi za Mungu kukufungua. Fanya kile Mungu anataka, utatoka. Hao walikuwa na ufunuo wa ajabu sana. Wengine wangeanza ngoro tu. Wengine toka ameanza mpaka kuna kucha asubuhi. Bwana Yesu, nimekosa nini? Jaribu kuwa shujaa kwenye kumsifu na kuomba. Mageti yamefungwa, alafu mikatale mikononi na miguuni, majamaa yakapiga pambio yako mawili yakamsifu Mungu. Wamevimba, wameaibishwa, tena wamefanya kazi nzuri iliyotukuka. Wewe ungesema, nimepoa, nimeombea mgonjwa, amefunguliwa na kamatwa leo ndani. Kwa nini malaika siwapige walionishika? Ungewaza hivyo. Mungu anataka sifa hata hapo penye mateso yako, anataka sifa. Hapo penye shida yako Mungu anasubiri sifa. Usivumishe. Wakavumisha sifa za Bwana. Paulo na Sila gerezani walisifu Mungu, wakisifu, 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 wanaanzisha maombi, wanapandisha maombi, wanapandisha maombi. Biblia inasema kwamba waliomba na kusifu, wakaomba alafu wakasifu kwa shangwe. Wakiwa kwenye maombi wanaomba, wanalia, wanakamua machozi, wanakamua machozi, wakikamua wanachangamka. Ora makata rosembo, wanaanza kusifu, wanaanza kusifu, wanaanza kusifu. Hawakuwaza ile aibu waliowaonyeshea nje, walimwaza Mungu, wakawaza Mungu, wakawaza Mungu. Unapowaza tu huko nje wamekusengenya, sijui wamekufanyia vitimbi gani, huwezi kusifu, huwezi kusifu, huwezi kusifu. Kuta watu wengine anaingia kanisani bado anawaza huko nje, sijui amekosana na nani, sijui nani amemtukana, nani amemjibu ovyo. Sasa ibada mpaka inapotea, anabaki anawaza ama nifananishe hivi na nani, nikitoka hapa nimfanye kitu gani? Ndio maana watu wengine wanashindwa kuabudu katika roho na kweli. Umefanya biashara leo ukupata faida, imekukata kwenye mtaji, sio kigezo cha kutokusifu, sio kigezo cha kutokuabudu. Hayo maumivu mpatie Bwana Yesu. Wakati unasifu na sifa, sasa ndio huyu aliyeingia sala leo. Wakati unamtukuza, kumbe ndio huyu aliyepata losi leo. Ananisifu huku alikuwa na maumivu. Ngoja nitakulipa, ngoja nitafidia, ngoja nitafidia, ngoja nitafidia. Siku nyingine unakuta umepata mara saba, imesiba na pengo la juzi na juzi na juzi, kwa sababu ulimsifu. Niseme nisiseme? Hivi Paulo na Sila wangekaa tu, Mungu angesikia? Singesikia. Hata yule unasema Petro, malaika alishuka kumwamsha, majamaa yalikuwa yanaomba kule hekaluni. Kina Roda na wengine walikuwa wanapiga maombi kule, wanasema Mungu, kuna watu wanafanya ghasia, wanatesa watumishi wako, utusikie. Mungu anamtuma malaika, maombi yamepigwa na pambio zimeimbwa, watu wamesifu. Mungu akashuka kwenye sifa akasikiliza, wananisifia kwamba mimi ni mwema, lakini kuna ndugu yao yuko gerezani, malaika kawatolee mtu wao kule, kawatolee mtu wao kule.
Malaika anafanya haraka, anamwamsha Petro, amka. Kuna sifa zinaendelea hapo. Kuna maombi yanapigwa kwa ajili ya Petro. Milango inafunguka. Petro anatoka gerezani. Na unaposifu sifu kweli kweli. Usiimbe kama kina Diamond. Wale wanaimba tu wafurahishe watu wachekecheke. Wewe una kazi kubwa, kufurahisha watu, kumfurahisha Mungu. Na hata nyie waimbaji wa bendi jiangalieni sana. Usije ukatuimbia nyimbo hapa zikakurudia mwenyewe. Gusa watu, gusa Mungu na moyo wako uguswe. Kwa sababu mwimbaji anahudumia sehemu hizi tatu. Kwanza anajihudumia, anahudumia watu na Mungu anamfanyia ibada. Huo ndio uimbaji wa kweli. Unapoimba wewe mwenyewe uguswe. Napenda watu wakiimba kwa hisia. Mimi machozi yananidondoka. Ni mtu kiimba kwa hisia, mimi unanikamua machozi. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini hizi kuimba kama nyimbo za kidunia, wa kidunia hana muda wa kumsifu Mungu. Kwanza hamjui. Kwanza hana haja naye. Mwimbaji wa kidunia ana haja na watu. Afanye kitu gani kiwavutie. Hata kama ni cha ovyo kitawavutia, atafanya. Ndio maana unaona wasanii wanaimba nyimbo ovyo ovyo, mara jishike huku, mara fanyeje. Wanaona wengine ndio wanavutiwa hivyo hivyo, wajinga wenzake. Uongo. Uongo. Kwa hata cha ovyo. Lazima si niwaambie. Yeye anachotaka kuteka akili za watu, fahamu za watu. Mle ataokota wajinga watasifia, na wasio na akili watasifia. Lakini mtu mwenye akili yake akiona kitendo fulani anasikia aibu, anainamisha kwamba kweli anaimba, lakini hapa si. Kwa tusiimbe kama wasanii wa dunia. Mimi muda fulani nikiangalia nyimbo za wasanii wa dunia nasemaga bora hata zilipendwa. Bora hata nyimbo za Lemi. Kifo hakina huduma. Kifo hakina huduma. Bora utaielewa. Lakini wameleta nyimbo vijana zingine za mafumbo, matusi matusi. Maana nyimbo zingine sizielewi, hani hani. Watoto wanazolewa tu wanaenda, maana muziki unapigwa. Bwana Yesu asifiwe. Yesu aponye fahamu zetu. Aponye akili zetu. Aponye nafsi zetu. Tusichukuliwe na upepo wa wasanii wa kidunia. Njoo tuimbe nyimbo zenye upako. Paka ibilisi kuzimu anapata shida. Wachawi wanapata tabu. Njoo tuimbe kama Daudi. Njoo tuimbe kama Miriam. Daudi alikuwa anapiga kinanda, anaimba nyimbo mpaka pepo anamwachia mfalme. Pepo anamwachia mfalme. Ulikuwa uimbaji wa namna gani? Roho mbaya imemtesa Sauli. Anaanza kuokota vitu, anapoteza ufahamu, mara anapotea njia, badala ya kwenda ndani mara anaenda chooni. Wakaona sasa tutaaibika. Daudi njoo. Wakamwita Daudi.
Unafikiri ulimuita nini? Alianza kufanya vitu haviendani na ufalme. Kichaa. Anapagaa watu, wanapoteza ufahamu. Wamejaribu kufanya hiki wameshindwa, kufanya hiki wameshindwa, na wao wanamtegemea Mungu. Akasema kamuite mtoto wa Yesu. Mtoto wa Yesu. Mtoto wa Yesu. Kaambia njoo mtoto mzuri. Tena mchunga kondoo. Kinakuja kimebeba kinanda. Kinakuja kimebeba kinanda. Wanakisogeza pale, wasema huyu ni mfalme wetu. Hebu piga zile nyimbo nampigia Mungu. Tunajua ukiimba wewe hapa roho mbaya itamwachia baba yako. Daudi anatulia, anaanza kukiungurumisha. Mungu kwetu sisi ni kimbilio na nguvu, msaada utakaoonekana tele wakati wa mateso. Anapiga, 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 anapiga. Ile roho mbaya inakimbia upako wa Daudi, inamwachia Sauli. Sauli anarudi kwenye hali yake. Sifu na kuabudu. Sifu kutoka ndani. Maanisha. Unajua ukisifu kutoka ndani unaungana na malaika mbinguni. Yaani iwe sio. Yaani ukisifu kutoka kwa ndani unaungana nao. Unaungana na jeshi la mbinguni. Na ukijizoesha kuungana na jeshi la mbinguni, shetani atakuwa anakuogopa. Msifu Mungu madamu upo hai. Daudi anasema kusifu ni kuzuri. Kila mwenye pumzi, kila mwenye pumzi, kila mwenye pumzi. Sipomsifu Bwana Yesu, tamsifu nani? Tamwimbia nani? Kwa hiyo unaposifu katika roho na kweli, uwepo wa Mungu unashuka. Mbingu zinakukaribia. Mbingu zinakutazama. Tusiimbe kama watu wa dunia. Tusiimbe kama watu wa dunia. Nimekuambia una kazi kubwa. Unaposifu wewe mwenyewe unaguswa. Alafu unamfanyia Mungu ibada. Alafu kwa njia ya kuimba unahudumia watu. Na usipokuwa mwangalifu nayeimba, unaweza kukuta yule anayesikiliza anafaidi kuliko wewe. Yaani anaweza mtu anasikiliza nyimbo yako, yeye anashiba kwa sababu anavyoitikia anazipeleka sifa na yeye kwa nani? Sasa ukute wewe ulikuwa unaimba hujazipeleka kwa Mungu, anayepokea anaipeleka, atakuwa ameimba yeye, wewe hukuimba. Atakuwa yule anayeipokea amesifu, wewe hukusifu. Kujitahidi, jizoeshe kutoka moyoni. Huko moyoni kwako ni ibada ya kusifu, ibada ya kumtukuza. Mfano tu mzuri wa wenzetu kina Paulo na Sila. Hawakumsifu Mungu akiwa kwenye raha, hata wakati wa shida walifanyaje? Wakasifu. Sifu, wakasifu, wakasifu, wakasifu. Hawa watu haikosi walijua tabia ya Mungu, kwamba Mungu anapendelea, kwamba tukinuna tu hapa shida, tukijifanya tuna shida sana hapa hata tusaidia. Ngoja tujifanye hatuna wakati tunazo, tuwe kama vile hatuna shida, kwa sababu yeye ameiona shida yetu kuliko sisi tulivyoiona. Kwa tusimfanye Mungu hajaiona hii shida, kwa kuwa ameiona atatenda kwa muda wake. Haya maumivu, haya mateso sio kigezo cha kunyamaza, sio kigezo cha kuacha kuimba, sio kigezo cha kuacha kwenda ibadani, sio kigezo cha kuacha kuimba kwaya, Sio kigezo cha kuacha kuimba praise. Na waimbaji wengine ni shida tu. Ana uimbaji wa kifafa. Samahani lakini mimi sina nawaponya. Hata amua imbe praise tena unabarikiwa naye yule dada ameimba. Sijui anajikoroga na nini? Nakuta tena amestop. Mwangalie ni mwana praise mzuri. Mwingine alinikwaza kiongozi. Hivyo. Kwa hiyo unamkomoa. Ile ingia za kichwani. Kwa sababu wewe umsifu kiongozi. Umwimbie. Unamwimbia Bwana Yesu. Shida hiyo. Sasa anakaa. Ana amani tu. Tena bora anyamaze sasa. Unakuta anaanza longolongo. Vishinde vikwazo. Shinda vikwazo. Patia Yesu tukufu. Majamaa yakaimba gerezani, yakasifu, yakaimba, yakasifu, yakaimba, yakapiga maombi, yakaanza yanasifu, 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 yanapiga maombi, yanaomba. Kwa nini mwanaume asishuke? Toka ikulu ya mbinguni. Kaanza kushuka mdogo mdogo. Anashuka mdogo mdogo, anaelekea wanakosifu. Haelekei kwenye vitanda vyao, hawako vitandani hao. Akawa anawafuata walipo. Hakusema ngoja nikaangalie kitanda cha Paulo au cha Sila, cha nini? Anafuata mtu. Akashuka, kuchungulia namna hii. Watoto wake wameumia, lakini wanamsifu Mungu mwenye nguvu. Kaitikisa gereza. Ubabe, tikisa gereza. Watu wanasikia gereza linalia ke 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 ke. Ni kwa ajili ya watu wawili tu waliosifu. Wengine waliokaa kimya hakuna kutoka huko. Mlango unaonekana lakini ni kwa ajili ya Paulo na Sila. Unafunguliwa, watu hawanyanyui miguu kwenda. Ni wale waliosifu na kuomba. Mlango ulifunguliwa kwa ajili ya hao wawili tu. Mungu hana upendeleo. Ni kweli hana upendeleo. Aliwasaidia waliosifu. Hana upendeleo. Maana yake angewasaidia na ambao hawakusifu angekuwa na upendeleo. Sasa ili aonekane ni Mungu asiye na upendeleo, waliomsifu na kumwabudu akawafungulia milango. Anakifungulia wote, basi ingeonekana hawa waliosifu amewaonea, amependelea hata ambao hawakusifu. Akaona ambao hawakusifu wapaki humo ndani. Mungu hana upendeleo. Bwana Yesu asifiwe. Hivi wewe unaelewa neno Mungu hana upendeleo? Wajibika. Onyesha uhitaji. Wahitaji ndio aliowashukia. Wahitaji ndio aliowasaidia. Wafungwa walikuwa wengi, lakini hawakutaka msaada, lakini hawakumhitaji Mungu. Waliosema yuko Mungu mbinguni anajibu maombi, hao Mungu kafungua mlango. Wale waliosema anasikia maombi yetu, wale Mungu kawafungulia mlango. Gereza likatikisika. Paulo na Sila wanaambiwa amkeni nyinyi. Katikati ya walinzi majamaa yakaamka. Yanatoka mlango uko wazi. Hakuna mfungwa hata mwingine aliyetoka. Kuna mlango kwa ajili yako unafunguka. Jaribu halikuwapata ninyi, na kama limewapata ni kadri ya uwezo wa imani yenu. Lakini Mungu akufanyie mlango. Haijalishi huo mlango ulikuwa wa chuma, lakini Mungu anaufungua. Haijalishi ulikuwa na makufuli ya kitasa, makufuli ya Kichina, ya Kijapani, Kristo akufungulie milango. Ni makufuli ya kuzimu, Bwana afungue mlango. Ni mageti ya kuzimu, Yesu afungue mlango. Yesu afungue mlango. Yesu akufungulie mlango. Yesu akufungulie mlango. Utoke kwenye jaribu lako, utoke kwenye shida yako, utoke kwenye mateso yako, utoke kwenye magonjwa yako, utoke kwenye laana yako. Sema amen. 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 Ikabaseke. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu hiyo, huu mkesha tunapoingia kwenye kuabudu, tuabudu wote. Kinapokuja kipindi cha kusifu, tunasifu. Tunapoingia kwenye kipindi cha kuomba, unaomba. Ndio walivyofanya wenzetu, wakasifu, wakaabudu, wakaomba. Wakimaliza kuomba wanainuka, wanasifu, wanasifu tena wanaomba, halafu akajibiwa. Yuko mtu hapa anaitwa Yesu, amebeba majibu yako. Majibu ya maswali yako yote. Yuko mtu anaitwa Yesu hapa, ana majibu yako, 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 ana majibu yako. Yesu ana majibu yako. Yesu ana majibu yako. Yesu amebeba majibu yako. Amebeba majibu yako. Majibu yako hayako kwa waganga wa kienyeji. Majibu yako yote yako kwa Bwana Yesu. Yesu ana majibu ya maswali yako, majibu ya matatizo yako. Yesu ndio suluhisho. Wote maseke. Jesus. Ndugu zangu, tunapoamua kuweka kitanda pale, mbingu zinafurahi, mbingu zinapenda hivi. Mnanielewa vizuri? Sisi hatujafanya maagano na vitanda kwamba tutakuwa tunawalalia tu, hatutaenda kukesha. Hatuna maagano na vitanda sisi. Vunja huo mwiko, fanya maamuzi magumu, njoo nyumbani mwa Bwana. Hapa ni nyumbani mwa Bwana, hapa ni nyumbani kwa Bwana, hapa ni nyumbani kwa Bwana, hapa ni nyumbani kwa Bwana. Kule nyumbani kwako sio nyumbani kwa Bwana. Hapa ni nyumbani kwa Bwana. Kule nyumbani kwako, lakini hapa ni nyumbani kwa Bwana. Kule ni nyumbani kwako, hapa ni nyumbani kwa Bwana. Kule ni nyumbani kwako, hapa ni nyumbani kwa Bwana. Tumekuja kwa Bwana, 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 tumekuja kwa Bwana. Tena ni Bwana wa mabwana tuliyemfuata, anaitwa Yesu, ni mfalme wa wafalme, ni mshauri wa ajabu, ni Mungu mwenye nguvu, ni Bwana wa neema. Tunasema tunaishi kwa neema, atufunike na neema, atuongezee neema iliyozidi. Yeye ni wa neema, akuongeze neema, akuongezee neema, akuongezee neema, akuongezee neema, neema iliyozidi. Haleluya. Isaya ya 43 anasema njoo tuhojiane, njoo tuhojiane hapa, nikumbushe, eleza mambo yako, eleza mambo yako. Huu sio muda wa kulala Mambo yako, una mambo yako. Usimfiche Bwana, mwambie nakuja kama nilivyo. Wewe unanijua vizuri. Siwezi kujificha mahali pasiri usinione. Naomba nisaidie. Niondolee maisha yaliyo na majuto. Nipe maisha yasiyo na majuto. Nipe maisha ya amani. Nikuabudu wewe. Nikupende wewe. Ni mahali pa kujiachia kwamba Mungu, nimesikia kuna watu eti wanakuacha. Nitenge mbali na roho ya kuachana na wewe. Sitaki kuachana na wewe. Niwe wako milele. Mwambie Mungu nisaidie, nisije nikakusaliti hata siku moja. Nisije nikakukataa nikasema sikufahamu. Sina kwa kwenda, sina mtu mwingine wa kumwabudu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Mwambie Yesu nakutegemea wewe. Jikabidhi kwake. Mwambie nataka niwe mali yako milele. Niwe wako milele. Yesu hawezi kukupeleka pabaya. Ndiye aliyewapa maisha mazuri kina Sulemani. Tatizo ni hofu yako. Mkaribishe Yesu. Mwambie nisaidie hata kwenye mipango yangu. Naweza kusema napanga vizuri kumbe nakosea kosea. Wewe una akili kuliko mimi, nisaidie Mungu wangu. Niongeze na akili, napokosea nirekebishe. Yesu atakusaidia. Wewe unaona akili zako kama zinatosha, hazijatosha hizo. Akili zako hazijatosha. Lakini Mungu akikujaza ufahamu, akikujaza akili njema, utafanya vitu vinavyompa Mungu utukufu. Na utayafurahia maisha yako. Wewe una mapungufu. Usijione umekamilika. Ndio kwa maana unatakiwa uje. Yule asiye na mapungufu akusaidie. Mahali pale ulipo na mapungufu akusaidie, akujaze. Ndio maana tunakuja kwake. Sisi ni watu wenye mapungufu. Tuoneshe kwamba sisi ni wahitaji. Yeye atusaidie. Dunia hii ni pana sana na hatuwezi kuimaliza. Lakini kuna namna Mungu akusaidie uishi vizuri. Mwendo umalize vizuri. Safari yako imalize vizuri. Kwa sababu hapa duniani unapita tu wewe. Hata moyo wako ni shahidi kwamba wewe ni msafiri. Unampanga mipango, lakini mwisho wa siku dhamiri inasema baada ya shughuli zako zote hizi kuna mahali utaenda. Bishop, uwe rais, uwe mkuu wa majeshi, uwe mchungaji, uwe RPC, uwe mtu gani, dhamiri itakwambia tu kwamba utafanya haya yote, lakini mwisho wa siku utarudi kwa Mwenyezi Mungu. Usali usisali. Sasa sisi ambao tumemjua Kristo, hebu na tumwabudu, tumfurahie. Usipende kuuendekeza huu mwili. Unajua huu mwili kwenye mambo ya Mungu unajifanyaga kuchoka. Nikwambie, ukitokea tena usiku, mwambie Bwana, kunapokucha tu laki yako hii hapa. Mtu anakesha. Jamani, uongo? Uongo? Kwambie jamani, kuna tenda hapa. Pimeni michele, pima michele, pima michele, pima michele. Kila mtu asubuhi ataondoka na kilo moja. Si unaita sio kilo ya mchele. Kilo nini? Kila mtu ataondoka na kilo moja moja. Kuna mtu atalala? Aliyesema nimechoka? Usingizi unakoenda haujulikani. Nguvu zinakotokea haijulikani. Huu mwili. Lakini waambie mtafute Mungu, hautaki. Huu mwili hautaki. Lakini uambie kuna meza kuu pale watu wameweka vitu pale. Mwili unajisikia. Unapenda kula. Unapenda kunywa. Habari hizi sijui. Tulia Kesha uabudu. Yaani ukisikia ukijikuta umefunguka kwenye kumcha Mungu, kwenye kukesha, kwenye kuabudu, shukuru Mungu. Una mema. Kwa hivyo Mungu amewasaidia, mmekuja. Mwingine anasema, nimekuta tu nimekuja. Mwingine anasema mimi mikesha si nzuri yake. Yuko humu. Amka kwenye usingizi tafadhali. Na wanaotakiwa kuombea nchi ni sisi. Nisikilize. Wanaotakiwa kuombea nchi, sijui ni ya Tanzania, unaishi Tanzania, si Zambia, si wapi, ni sisi. Usije ukategemea mfalme ataombea nchi. Hawajawahi. Alikuwa Daudi tu na Selemani. Na wale walikuwa na utumishi ndani, ndio maana walikuwa wanaombea. Wafalme wengine kwa hawaombei. Waliokuwa wanaombea nchi kina Daniel, kina Shadraka, Meshaki na Abednego. Danieli alipokuwa uhamishoni kule ndio alikuwa anaombea taifa la Babeli. Na kwa maombi ya Danieli yaliwasaidia wafalme mpaka Dario, yule mfalme Dario ambaye alipokea ufalme kwa Belshaza, aliongoza taifa kwa kutegemea msaada wa maombi ya nani? Sasa sisi tukisema kuna viongozi wa serikali watafanya 1 2 3, bila maombi yetu vitu vinakwama. Sijui kama unanisikiliza. Kwa maana hiyo lazima tujifunze kwa waliotutangulia. Ukiangalia taifa la Babeli, aliyekuwa anaongoza lile taifa alikuwa sio mcha Mungu. Alikuwa sio mcha Mungu. Kwa hiyo alikuwa muda fulani anazungukwa tu. Akazungukwa ili Shadraka, Meshaki na Abednego watupwe kwenye tanuru la moto. Sasa mfalme hamchi Mungu, hajui nini, wanamdanganya, wanasema tunaomba mfalme utengeneze sanamu ili watu wote wa Babeli waabudu sanamu yako na wewe pia wakuabudu. Asio mtu wa kuabudu sanamu nyingine, kuabudu Mungu mwingine. Tuweke. Kumbe ni mtego kwa ajili ya Shadraka, Meshaki na Abednego. Na hawa ndio wanaombea taifa. Na kama Shadraka, Meshaki na Abednego wasingekuwa waombaji maishani mwao, ule moto ungewatafuna. Kwa sababu maombi yaliyowasaidia ni yale walikuwa naomba siku zote. Mpaka wakawa na kiburi, wanasema Mungu tunayemtumikia atafanyaje? Unafahamu hata kuja nyumbani mwa Bwana hivi ni utumishi. Unanielewa vizuri? Unafahamu kuja nyumbani mwa Bwana hivi ni utumishi? Kuna machawi yamekaa kwenye vikao vya kichawi huko. Kama hivi hivi tumekaa sisi hapa tunaabudu na nini, nayo yana ajenda zao. Tena kama utitiri wamekaa, wana viongozi wao wa kichawi, wanapanga mikakati. Yanapanga tukale nani, tukaloge nani, tukalete tatizo wapi. Watu wanavyolia, wanavyoangamia, wanafanya wenyewe wanafurahi. Lakini walokole msio mnakusanyika. Ni jeshi gani hili ambalo haliwezi kukusanyika na kufanya zoezi? Kwa sababu sisi chini ya jua ni jeshi la Mungu. Tulalage tuusingizi, tutaumia sana. Mwisho wa siku tutaona wokovu haufai. Kulogwa logwa, kuharibiwa mambo, kutengenezewa kesi hata zisizo na kichwa wala miguu. Tumtafute Bwana. Daudi akasema, mtakeni Bwana na nguvu zake, utafuteni uso wa Bwana siku zote. Kama hivi. Sababu hapo umekuja kwa ajili ya Bwana Yesu. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa tunapoimba imba, tunapoomba.